Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno.
Mtumishi, tulikuwa tunatamani pia kujua au watazamaji pia wafahamu maisha yako sasa nje ya unabii, yani ukiwa kule kanisani tunajua kwamba una familia. Ukiwa sasa kifamilia sasa maisha yako yapoje? Jinsi unavyotreat familia yako ili watu nao wajifunze kwamba sawa yule ni nabii lakini kwenye familia yuko 1 2 3.
IPM nje na familia ni mkali sana kwa watu ambao huwa wanataka kuingilia familia yangu. Yaani mimi ni mkali sana. Nishawahi kumfukuza mtu wa karibu kabisa nyumbani kwa sababu tu ya kumgusa mke wangu.
Sawa sawa.
Kwa sababu maandiko anasema enyi waume wapendeni wake zenu. Enyi wake watiini waume zenu. So mwanaume au gentleman lazima uprotect mwanamke. Yaani mwanamke lazima afeel proud. Yaani leo hii mimi sijisifu, lakini nikianguka Lilian ana maswali mengi kichwani, lazima ajiulize nawezaje kupata ndapata ndio mwanaume lakini ambaye aliyekuwa na treatment kama alizokuwa nazo IPM. Unaweza ukaona sifanyi sifa, lakini mimi huwa nataka mke wangu afurahi. Unaona bwana, mke wangu anaendesha gari nzuri kuliko mimi.
Sawa sawa.
Kwa nini nataka mke wangu aendeshe gari nzuri kuliko mimi? Kwa sababu mimi ni mwanaume, mimi hata nikiendesha trekta sawa tu. Lakini mwanamke akiendesha gari nzuri anasema wow, mume wangu kweli ananithamini. Mke wangu alale sehemu nzuri, mke wangu awe na pesa, mke wangu awe na biashara nzuri, avae vizuri. Akitokea mbele ya jamii watu waseme wow, amependeza, lakini ni mke wa nani? Wa IPM.
Wa fulani.
So mwisho wa siku ni kwamba ukimpenda mke wako unajipenda mwenyewe tu. Sifa zinarudi kwako. Hawezi wakasema yule mke wa IPM bwana, anajipenda. Watasema mume wake anamtunza. Kwa hiyo mimi cha kwanza nje ya huduma, ukimtoa Prophet IPM sasa nikawa sasa IPM au kama mume au baba, mimi ni mtu ambaye najali sana familia.
Kama mume au baba.
Yaani familia ni kitu cha kwanza kabisa, kuhakikisha kila kitu kiko sawa, kuna chakula ndani, watu wana amani, kuna wifi sijui kuna nini, vingamuzi vyote vimelipiwa, yaani nyumbani pawe na furaha. Na kitu kikubwa ninachokipenda sana, nataka nyumbani kwangu chakula kiwe cha kutosha. Maybe nafikiri ndio maana nazidi kunenepa. Yani si nimeacha, ibidi nianze tu baada ya interview hii kuisha.
Na mazoezi si unafanya?
You see? So napenda mtu akija nyumbani ale ashibe. Yaani sitaki mtu aje nyumbani, nafikiri na nyinyi mkimaliza interview tutaingia ndani kama mtakubali. So nataka mtu akija kwangu ale ya hivyo, yani sipendi mambo ya uchoyo uchoyo.
Feel kwamba yes.
Kwa sababu mimi naamini ni baraka watu wanapokuja nyumbani kwako wanafurahi, ni blessing.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nje ya huduma napenda kutoka outing na wife na familia, tunaenda Masaki sometimes. Wakati mwingine Jumapili huwa hatupiki. Mara nyingi sana Jumapili nyingi hatupiki.
Sawa sawa.
Tunaenda outing, tunaenda tunafurahi, tunamshukuru Mungu, tunakula kama familia. Yeah, hivyo. So nje ya familia, nje ya huduma napenda sana familia, tunakutana kama hivyo, sometimes tuna swim, tunaogelea, tuna nini, make fun mimi na wife tunakimbizana nyumba kubwa hii.
Familia. Sawa sawa. Sawa kabisa.
Wakati mwingine pia na deki, napika, yani kuna wakati nataka nimchokoze tu, leo napika mimi leo. Wakati fulani unataka kuangukia pua lakini Mungu anakusaidia. Unajua ukiwa baba hata ukipika ugali mbichi inabidi wale tu.
Anakustiri.
Sasa kapika baba. Ukisema kwamba baba kapika ugali mbichi utaona.
Imekuwa jau watoto wa mjini wanasema.
So mimi napenda sana familia kwa sababu najua ukisimamia familia vizuri, kukiwa na amani nyumbani, sio kuwa pretender. Mimi sipendi maisha ya kuwa pretender.
Sawa sawa.
Mnajifanya kwenye social media mnapendana, kumbe nyumbani moto unawaka. No, mimi napenda kuwa real. Sina, sina, ninacho, ninacho. Nina amani, nina amani. Yaani mimi nikikasirika wala utafuta sijui unabii, jamani nikikasirika au hajakasirika. Yaani utaniona tu IPM hayuko sawa leo. Yaani ndo niko hivyo, sipendi kuwa pretender kwa sababu najua haya maisha tunapita tu. Haya maisha ni shortcut.
Ni kweli. Ni kweli.
Nasemaga maisha ni emergency. Anything can happen. So pale unapopata nafasi ya kuishi, ishi. Unapata nafasi ya kuwa na kuonesha kumpenda mtu ambaye umeamua kumpenda, basi mpende na jamii ijue. So dunia nzima hamna mtu asiyejua nampenda Lilian. Si tu kwa maneno, kwa sababu sasa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan ana msemo wake mmoja, anasema annasi shahidi Allah, kwamba watu ni mashahidi wa Mungu. So watu Waliokuzunguka wao ndo mashahidi wa Mungu, kwa maana watu wanakuangalia.
Ndio. Wanaona.
So ukifanya kitu kibaya wanajua, ukifanya kitu kizuri wanajua. So huwezi ukawa pretender forever. Utakuwa pretender kwa muda, alafu mwisho wa siku watu watajua tu hawa waongo, hawa hamna mapenzi yoyote hapo. So hiyo ndo IPM.
Sawa, kuna kitu kimoja ulikigusia hapo na nitamani tukikazie hapo kwamba wewe umezungumzia kwamba binafsi yako sio mchoyo na naamini pia hata na mke wako vivyo yuko hivyo hivyo, kwa sababu hata sisi kiukweli ametupokea vizuri sana. Ingekuwa mwingine hata hapa tusingefika.
Ndo hayo ninayokuambia sasa, watu ni mashahidi wa Mungu.
Ehe, kuanzia naanza kuongea naye mpaka tunafika hapa, ametukarimu sana. Sasa kuna baadhi ya familia unakuta mwanaume, unaweza kuta mwanaume una roho nzuri, huna shida, lakini unakuta mke sasa. Ndio maana hata labda let's say mawifi waga wanalalamikia sana wake. Kwa maana unakuta wewe mwanaume unaweza kuta una shida kama hivyo, labda chakula unaleta na nini, lakini mke akawa ndo balaa. Chakula kipo unaweza kuta watu wasiwapikie au kipo atapikia kidogo, yani vile vitabia fulani vya uchoyo vinakuwepo. Je, pengine unaweza ukawashauri nini sasa wanaume au wanawake wa namna hiyo, yani wafanyaje hasa wanaume? Maana unaweza kuta ndo mwanaume sasa mke wako ndo yuko hivyo.
Roho mbaya unazaliwa nayo tu. Mi ninavyoamini, yani mtu mwenye roho mbaya na roho mbaya tu.
Anayo tu.
Yani sidhani kama kuna mafundisho ya kumfundisha mtu awe na roho nzuri. Yani mimi sidhani, kwa sababu kuna watu tu ni wakarimu. Yani kuna watu tu, yani nafikiri yani na hii pia inatokana na malezi ambayo umetoka nayo toka ukiwa mdogo, namna ambavyo ulikuwa unamuona kuna watu wamekuwa na roho mbaya kwa sababu ya alivyokuwa anamuona baba yake akimtreat mama yake au mama yake akimtreat baba yake.
Makuzi. Ndio.
Kuna watu wamekuwa na roho mbaya kutokana na taifa lilopo. Watu wanauana, watu wanafanya, so amejikuta anakuwa na roho ya kigaidi fulani hivi, roho ngumu, kumchoma mtu kisu, yani ni kitu cha kawaida.
Ndio.
So mimi naamini kwamba watu wawe tu watulivu, tusikimbilie kimbilie mashepu haya, kwa sababu wanaume wengi wanaangukia huko. Tutafute wanawake ambao wako smart kichwani, wanawake ambao wana tabia na maadili ya kidini, kwa sababu dini ndio inayomshepu mtu kuwa na tabia njema. Dini ndio inayokushepu wewe kuwa na tabia iliyonyooka. Yaani hata kama una roho yako ya korosho, dini inafanyaje? Dini inakushepu mpaka unakuwa unanyoka. Da bwana, nikimfanyia hivi Mwenyezi Mungu hataki.
Hapendi.
Nikifanya hivi Mwenyezi Mungu hataki. Hivi so automatically dini inakufanya kuwa na upendo. Ndio maana siku zote huwa nasema dini yoyote ambayo haionyeshi kupenda watu wengine, hiyo dini ina shida, au hilo dhehebu lina shida, kwa sababu Yesu anasema nimewaachia amri moja kuu, pendaneni. So love is everything. Kwa hiyo ndio maana unaona hata kwenye social media wako wahubiri mbalimbali ambao wananishambulia mimi, watukana nini hivi. Huwezi kuona mimi najibu hata mmoja. Sio kwamba siwezi kujibu, naweza kujibu, siwezi kufanya competition, naweza kufanya competition.
Unaweza.
Sio kwamba siwezi kuwaburuza mahakamani, naweza kuwaburuza mahakamani. Mimi ni simu moja tu kwa IGP. Na anapokea. Lakini ya nini sasa hayo? Love is everything. Unaona bwana, upendo ni kila kitu. So tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote ambao huo utakatifu hapana mtu atauona asipokuwa nao. So mwisho wa siku ni lazima tujifunze tu kwamba unapokuwa na upendo na ukampata mwanamke pia mwenye upendo, hiyo familia inakuwa ina amani. Lakini ukifuata shepu kaka, basi ndo utapatana na shepu, kwa sababu shepu haidumu.
Unapotea. Yani au uzuri pia udumu.
Shepu uzuri pia unakaa miaka mitatu minne, viziwa vilivyosimama hivyo hivyo, anakaa mwaka mmoja miwili, ukishapata mtoto, mtoto anataka kuyanyonya, anayavuta yale, mtoto wa pili wa tatu, hamna shughuli tena hapo. Sasa kama ndo muhuni unaanza kutafuta ulimpenda mwanamke kwa sababu ya matiti, unaanza kutafuta mwanamke mwingine nje ambaye nani? Ambaye ana matiti yaliyosimama, kwa sababu watu hawaelewi kwamba hivi mapenzi ni maisha. So maisha ni kila kitu. Ukimpenda mwanamke, usiseme unampenda mwanamke kwa sababu ya sura nzuri. Usiseme unampenda mwanamke kwa sababu ana shape nzuri. Usiseme unampenda mwanamke kwa sababu ana kalio kubwa. Usiseme unampenda mwanamke kwa sababu ni mwembamba. Usiseme unampenda mwanamke kwa sababu maumbile yetu yanabadilika kutokana na mazingira tunayoishi. Mimi sikuwa hivi, nikikuonyesha picha yangu ya miaka 9, mimi nilikuwa nacheza karate, mimi ni master wa karate. Yaani umekaa na master pa kuwa makini.
Kabisa.
So nilikuwa kama brother hapa aliyeshika kamera. Hivyo, yani you can't, naweza kukuonyesha picha yangu, nilikuwa kama hivyo.
Ah,
Imagine mtu kuwa kutoka vile hadi hivi hivi.
mpaka basi hata mimi nitanenepa sasa.
We mnene kabisa, tusubiri tu, una uvivu uvivu tu wa kula. So usiseme nampenda mtu kwa sababu ya kiungo fulani.
Kabisa.
No.
Kikubwa iwe ni mpango wa Mungu kwamba huyu mtu Mungu amepanga niishi naye. Katika hali yoyote itakayotokea mbele ya safari ni mtu wangu. Akivunjika mguu ni mtu wangu. Ile ibsi nilokuwa naiona ikipwaya ni mtu wangu. Yale mashavu mazuri ambayo nilikuwa nayaona akitabasamu yana kama yanavimba hivi yanarudi ndani hivi, yakishuka ni mtu wangu. Maumbile yake alikuwa amesimama labda sasa amezaa yameshuka, bado ni mtu wangu. So ukifocus katika hilo basi utajikuta kwamba huoni uliye naye katika ndoa ni mbaya au humchoki, kwa sababu unajua ni kitu gani ambacho kilikufanya uende katika ndoa. Sio kiungo, bali ulijua huyu Mungu amenipa kuwa sehemu ya maisha yangu yote tuweze kuishi hapa duniani. Kwa hao wanawake ambao wana roho mbaya, wachoyo, nafikiri wanaume pia wewe wanaangalia. Wewe wanaangalia. Unamchukua tu, wakati mwingine unamtesti tu. Unamchukua binti, unatoka naye outing, unaenda naye hivi na hivi, afu unaangalia hata ulaji wake. Yani
Kwa uchoyo unaanza kwenye hata Ulaya.
tabia unafikiri najificha, unaangalia tu anavyofakamia nyama pale. Unajua huyu kazi ipo. Alafu unaweza ukamwita, unaweza ukamtegesha mtu tukamwita ukamwambia, brother, hebu naomba hiki chakula changu kichukue nenda kakile. Alafu unaangalia ile reaction yake kwamba sikiza baby, sikiza baby, naomba tukikusanye tukichukue tuondoke nacho nyumbani.
Reaction yake.
Yaani kuna vitu unaona sasa huyu kazi ipo. Lakini pia tunasema tikiti bovu shambani kwako lishakuharibikia hilo.
Ndoa kwako.
So wewe jitengenezee mazingira ya kumweleza mtu unayempenda, mke wangu, sipendi uchoyo,
Ndio.
nataka mgeni yoyote akija kwangu usimuulize una njaa, pika chakula ale, mpe maji ya kunywa, mpe juice.
Ndio.
Yani mtu ajisikie wow, huyu kweli ni mke wa mtu, na unapendwa kwa tabia zako.
Sasa.
Mi mke wangu na nimemfundisha tulivyokutana, nikamweleza kanuni zangu. Nikamwambia sitaki uchoyo. Sio kama ni mchoyo, lakini ndo nampa kanuni hizo.
Ni kanuni ajue.
Sitaki uchoyo, nataka mtu akija nyumbani kwangu ale. Sitaki unisaliti. Kinisaliti na kuacha, haijalishi tunajulikana vipi kwenye media. Yaani mimi sitaki ujinga katika hiyo. Haya, wewe uliumbwa kwa ajili yangu mimi, tulia. Nitakupa kila kitu unachotaka. Mke wangu, nataka tuwe wawazi, tusifichane. Simu yangu tufungua password. Unachotaka kuangalia angalia. So mimi mke wangu anaangalia simu yangu password, chochote anachotaka kwenye simu. Sasa unakuta ndoa eti huyu ana password simu yake haijui na huyu simu yake haijui.
Mwingine kuanzia kwenye message kuna password yake hadi kalenda.
Hao wauni, hao wauni hao, hamna chochote hapa. Mimi hata najua watanichamba, lakini I don't care. Ni uhuni tu. Yaani mke wako, mpenzi wako asionyeshe password, ana vitu anaficha.
Ni kweli.
Kwa sababu hamna CV mle ya kazi labda Ikulu, hamna chochote, ujinga mtupu. Kuna wanawake anawasiliana nao mle, kuna mademu ana vitu vya kijinga anavifanya.
Si wanasema kwamba anaficha vile ili ndoa idumu yani.
Sasa hiyo ndoa idumu, anaficha hii. Yaani ukisema unaficha password hii ndoa idumu, we ni muuni. Kwa una wanawake nje, kwa unajua mke wako akiona mambo yataharibika.
Akiona inakuwa
Lakini mwanaume anayejitambua, mwanaume mwaminifu na mwanaume anayemheshimu mke wake, huwezi ukaweka password. Unajua mwanamke ni intelligent. Hebu tuseme intelligent.
intelligent.
Yeah, very intelligent mwanamke. So mwanamke ni hatari, yani ni mtu kapewa uwezo mkubwa na Mungu.
Ni kweli.
Kitendo cha kumwekea password kwenye simu tu anajua mume wangu yani hapa sio salama tena.
Anajua hapa kuna kitu.
Unaishi na mtu ambaye unamkosesha amani. Ili mwanamke akupende, mpe amani. Watu wengi wanajiuliza, hivi unawezaje mwanamke kupenda? Wewe kila siku unamtukana, kumchamba wewe. Malaya wewe, umekuja kwenye maisha yangu, umekuja kuniharibia tu. Kwanza sikuelewelewi, hata sikupendi. Hivi na hivi. Kwanza kuna wanawake kibao wananitaka. Wewe angekuonesha wanaume wanamtaka, ungekuwa na kifua, ungebaki hapa.
Kama wewe ulivyosema hutaki kusalitiwa.
Kama wewe nakwambia ni shida tupu sana yani.
Lakini yani nilikuwa natamani kwa uchache hata kwa kidogo tu tuelezee yani ulimpataje pataje mama hapo.
Yeah.
Kwa uchache tu angalau watu wajifunze au waelewe.
Mimi nilimwambia Mungu, naomba uniletee mwanamke ambaye ataniwezesha mimi kuifanya kazi yako. Hilo ndio lilikuwa ombi langu kubwa sana. Mungu, ninaomba unipe mwanamke aliyekusudiwa na mimi ambaye ataniwezesha kazi yako. Yaani mimi nilikuwa naangalia tu, yani akili yangu mimi ilikuwa ni huduma tu.
Huduma hiyo.
Yaani nilikuwa nimeweka huduma mbele kuliko chochote kile. So akaja siku hiyo, akaja kuna mshirika wangu mmoja alikuwa anakaa karibu na shangazi yake. Kwa hiyo yule bibi yule Mimi sasa huwa kanisani naambia jamani, ukiwa na jirani zako waalike hivi na hivi, usiogope. Basi yule bibi aliposikia hivyo akaenda akamwalika shangazi yake. Shangazi yake ni watu fulani daraja la tatu, wako vizuri kiuchumi na nini, geti kali. So mama watu na akaenda hadi kwenye geti pale, sababu alikuwa karibu, akamwalika, bwana karibu kwa mchungaji wangu. Kweli bwana, shangazi yake akaja mpaka kanisani. Shangaa mtu anaingia na gari nzuri Benzi, leo mshirika mpya leo. Kushuka mama anawaka na kuambia madhahabu nini, nikasema kazi ipo. Basi kufika pale kumbe ndo shangazi yake sasa. Akahudumu siku, nikahudumu mimi, nikahubiri, akapenda sana, sema wow, kijana bado hajaoa, yuko vizuri na nini, anahubiri vizuri. Mama mmoja mwenye roho nzuri sana, na roho nzuri sana yule mama. So shangazi yake anaitwa Ailes. Kwa hiyo yule mama akawa anakuja sasa na mabinti watatu. Mmoja alikuwa anaitwa Sia ambaye ni ndugu yake wife, mwingine anaitwa Aimana, mwingine pia anaitwa Aika Limo, alafu mwingine ndo yeye sasa Lilian. Kwa akawa anakuja nao wale mabinti kanisani.
Pale.
Kwa hiyo hiyo siku ya kwanza anakuja tu, mimi nilikuwa sipo, nimeenda kuhubiri kwa bishop wangu anaitwa John Saidi Bagenyeka. Yuko external pale. Kwa narudi nakuta ibada zinaendelea, nafika naingia getini na panda madhabahu, nilivyopiga tu jicho hivi.
Moja.
Yaani nikapiga na jicho na Lilian huku ndani.
Ukasema ndo yeye.
Yaani nikasema moyoni mwangu, huyu mke wangu. Hamna cha nimchunguze, hamna unanijua sana bwana wala nini. Yaani nilivyompiga tu macho hivi, nikasema huyu ni mke wangu. Na yeye akanipiga jicho. Sasa sijui yeye kama maana wao wanakuwa na mambo mengi wale.
Moyoni.
Naweza kukwambia alikuja kufunguka baadaye, lakini nilikuwa nimekuelewa sana ulivyoniangalia, roho ilipiga paa. Wanafungukaga baadaye.
Aha.
So baada ya ibada huwa na taratibu watu wanakuja ofisini kunisalimia. So wakaja ofisini wakanisalimia, wageni karibuni sana hivi na hivi. Basi mimi nilikuwa na maisha magumu kipindi hicho. So nikawa na wakawa wanajua naishi pale na hala hapo hapo kanisani na nini, sina maisha. So yeye alikuwa na maduka yake Sinza na nini, akaniletea t-shirt kwa sababu nilikuwa na shati langu moja tu linaitwa Twende Mbinguni, jeupe moja tu, Twende Mbinguni. Yani ni hilo hilo.
Ndo hilo hilo.
Yani ni mtihani. Kwa hiyo akaona yale mazingira ya pastor, kwa da hapa mtihani. So akaanza kunisupport. Yeye ndo mwanamke wa kwanza kununulia vocha 5000. Yani hebu imagine unapigwa maisha mpaka yani kununuliwa vocha 5000 unaona muujiza. So safari ikaanzia hapo. Nilikaa kama wiki moja tu, nikamwambia naomba tuonane, nikampigia simu. Muumini wangu we, ujambo sijambo, hivi na hivi, naomba tuonane. Sawa mchungaji. Tukakutana Makonde. Kaja Makonde pale mida ya saa 9:40. Nikamwambia nakupenda sana na wewe ni mke wangu. Mimi jamani hivi na hivi. Nikamwambia wewe bwana tulia bwana, mimi ndo mume wako. Hamna mwanaume yeyote duniani ambaye atakuwa nawe zaidi yangu. Mimi ndo mume wako. Yaani sianza kumwambia unajua wewe ni mzuri, nikamwambia mimi ndo mume wako na wewe ndo mke wangu. Kwa hiyo kavutana vutana pale kidogo, maswali nini, umetoka wapi? Background yako nini, nikamweleza iko hivi na nini, vision yangu, focus yangu, nataka kuja kuwa mtu fulani hivi na hivi. Nikamweleza hii picha sasa hivi kwa wakati huo na akaiamini.
Kwa wakati huo na ilipaswa apatikane mtu mvumilivu sana. Mwingine naona nivumilie hapa.
We, yani kwanza mimi mwenyewe sikuamini alivyokubali, kwa sababu yeye alikuwa yuko vizuri Alikuwa yuko vizuri sana kiuchumi, kibiashara. Mke wangu alikuwa anapenda sana mambo ya biashara, anaenda China, narudi nini hivyo, pambanaji sana. Kwa hiyo akaenda akamshirikisha shangazi yake, sasa huyo anaitwa Hailes. Basi shangazi yake akamwambia, wewe Lilian jamani, yani mimi nimewapeleka kanisani jamani, mmeanza sijui hivi yani ni mtu wa utani sana. Yani mwanamke mmoja na roho nzuri sana yule mama. Basi ndio yakaanza hivyo masiara masiara, mimi niko serious. Akaniambia kama uko serious basi njoo ujitambulishe. Nikaenda mpaka kwa shangazi yake Makonde, nikajitambulisha na nini, ndio safari yetu ikaanzia hapo. Yeah.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.